Amen.
Amen.
Ndio msikae humu mmekalia dhambi.
That why should not sit here but sitting on sin.
Tena mna imani ya kutakasika.
And then you are crying for sanctification.
Tena mna imani ya kwenda mbinguni.
And then you are crying to go to heaven.
Tena mna imani ya kuokolewa na maovu.
And then you have faith of being delivered from evil.
Hamutaki mabaya yawajie.
You don't want evil things to come to you.
Imani hiyo ya kuwa mabaya yasiwajie munayo,
That faith of not evil thing coming to you, have it.
lakini hamuna matendo ya kuzuia ubaya usije.
But then you have no action stopping the evil from coming.
Mna matendo ya kuzuia ubaya uje.
But then you have actions to stop the evil from coming.
Mnatenda dhambi.
You delight in sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo imani yako kwamba hutaki ubaya uje,
That faith that you don't want evil things to come to you, you don't want the devil to bring you problems.
hutaki shetani alete mashaka, mbona haionekani kwa kujiepusha na mabaya?
Why is it not seen by running away from evil?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona tamaa zikija waenda huko,
Why is it when you are lustful, you are going there according to your lust?
wasema kwani naanza mimi?
You are saying, am I the one beginning this?
Mbona hata fulani na mbona hata fulani?
Even so and so. Are you saying so and so?
Basi wewe una imani ya kuokoka na mabaya.
Then you have no heal to be healed of that.
Amen.
Amen.
Huna imani ya kuokolewa na dhiki.
You have no faith to be delivered from, because the Bible says, tribulation and anguish upon any person who does evil.
Maana kinasema chuo, dhiki na shida kwa kila atendaye uovu. Hayo wewe una imani ya kuokolewa na dhiki
If you have the faith to be delivered from anguish,
na huna matendo ya kuonyesha una imani ya kuokolewa na dhiki.
and you have no action to show that you want to be saved from anguish, actions of separating yourself from sin,
Matendo ya kujitenga na dhambi, ya kupinga ubaya kama Yusufu alivyopinga ubaya,
of opposing evil, that's the way Joseph opposed evil, showing that he does not want any, he wants glory and honor.
kuonyesha hataki dhiki, anataka utukufu na heshima. Na kweli alipopinga ubaya, Mungu akaona kweli Yusufu anataka utukufu na heshima.
And truly when he opposed the evil, God really saw that Joseph wanted glory and honor.
Amedhihirisha kwamba anataka utukufu na heshima.
He has done something showing that he wanted glory and honor.
Akawekwa gerezani kweli, lakini kwa sababu ametenda tendo la kuonyesha anataka utukufu na heshima, Bwana Mungu wa akafanya njia aokolewe huko jela, akapewa hekima ya kutafasiri ndoto, akatafasiria wafungwa wenzake.
And he was put in jail really. But because he had done something showing that he wanted glory and honor, the Lord God all opened a way for him to be delivered from jail. And he was given the honor of interpreting a dream. And he interpreted to his fellow jailers.
Ripoti ikafika kwa mfalme, ameota ndoto, waganga wake wameshindwa kuitambua.
And the report went to the king. He had dreamed a dream and his magicians were not able to give an interpretation.
Akaambiwa kule jela kuna mtu, kuna kijana huko anaweza kutafsiri ndoto yako.
He was told in jail there is a person,
Ni nani huyo?
there is a young man there who can be able to translate your dream.
Yusufu, yule aliyebaka mkeo.
That is Joseph, who was about to rape your wife.
Hata kama alishtakiwa kwa hilo, naje.
Even if he was accused of that, let him bring him here.
Kama yeye anajua kutafsiri ndoto yangu, naje.
If he's able to interpret my dream, bring him here.
Na kwa sababu Yusufu hana hatia, hakubaka mkewe, alipinga dhambi kuonyesha anataka utukufu na heshima.
And because Joseph was innocent, he never abducted the wife. He ran away from sin, showing that he wanted honor and glory.
Wewe wasema wataka utukufu na heshima katika maisha yako, katika kazi zako,
Then how do you say you want honor and glory in your work, in your life, and you are doing evil?
na watenda uovu. Hiyo imani yako iko wapi?
Then where is your faith?
Mbona watenda uovu?
Then why are you doing evil?
Amen.
Amen.
Hiyo imani yako kwamba hutaki fedheha, akuone Bwana unapinga uovu,
The faith that you don't want any anguish. The Lord to see you opposing evil.
si kwamba nguvu ya uovu siweko.
It's not that the strength of evil does not come to you.
Mama mwanzilishi amekuwa hapa akisema kuokoka ni mieleka.
The founder mother has been here saying that salvation is wrestling.
Kuokoka ni mieleka, kushindana na dhambi, kushindana na uchungu, tolea Mungu,
You have to compete against sin, or competing against bitterness, giving to God,
manunguniko, dharau, uongo, mieleka ni mieleka.
murmuring, and despise, and lies. Wrestling. It is wrestling.
Tuna mieleka na shetani.
We are wrestling against the devil.
Mimi naisikiza kaseti hiyo, hata jana nimesikiza, naisikiza kaseti.
I've been listening to that message even yesterday. Wasn't that message?
Mieleka, mieleka, ni mieleka, mieleka ya kutii Mungu.
Wrestling. Wrestling. It is wrestling. Wrestling in honoring God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasemaje wewe wataka utukufu na heshima na huna mieleka?
Then how do you say you want honor and glory and you are not wrestling?
Mieleka, mieleka, kuokoka ni mieleka.
You have no wrestling. You have no wrestling. Salvation is wrestling.
Shindana na dhambi, uchungu, dharau, masengenyo, manunguniko, chuki, mieleka, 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 mieleka.
You are competing against sin, repenting, and despise, and murmuring, backbiting, and murmuring, and hatred. That is wrestling. You have to wrestle. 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 You have to wrestle.
Haleluya. Amen.
Amen.
Maana yake kutii.
That means you have to obey.
Faith and obey.
Faith and obedience.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.